Kitu kimoja ambacho mnatakiwa kujua kuhusiana na Billnass. Yaani Billnass yule ni mtu anajua magari kuliko hata 70% ya wauza magari. Yaani hicho kitu kimoja kwanza mnachotakiwa kujua. Mimi napenda kumuita Bwana Limo. Yaani yule ni mtu ambaye anayajua magari kuliko 70% ya wauza magari. Eh bana, mimi kuna page moja ya siri sana. Na hapa tu mfano, iko Dubai. Wanauza magari makali makali ila bei nzuri sana. Kitaalamu tunasema chimbo. Sawa? Eh bana, yule nilivyokuwa Dubai kipindi kile, nilishangaa yule mtu anapiga story na Billnass kuliko kawaida, na ni miaka 6 nyuma hiyo. Yaani wanapiga story kuliko kawaida. Kwanza tuongee naye akaniambia, yeah, I have my friend in Tanzania. Known someone Limo. Akasema Limo, who is Limo? I can show Instagram yake ni Billnass.
Ukachoka.
Nikachoka. Kwa kuhusiana na swala la Billnass kwenye magari, yule jamaa hawezi kukosea. Yaani hawezi kukosea. Hilo nampa maua yake 100%. Yaani yule ni mtu ambaye anayajua magari kweli kweli kuliko kawaida. Mimi yule ni mwanangu. Yaani anayajua magari kweli kweli kuliko unavyojua. Na 90% hata wasanii wengi tunaowauzia magari yanapita kwa Billnass. Yaani wanakuja kwetu, lakini wanaambia mumpitishie Billnass pale angalie. Ushaelewa eh? Kwa hiyo ni mtu ambaye kwenye industry ya magari kiukweli hata nikimuongelea nitakuwa namuonea kwa sababu anajua vitu vingi sana kuliko kwenye magari. Na nakwambia tena, nakupa siri. Sawa? Biashara ya magari watu wanaipendaga kuingia. Lakini asilimia wengi pia dealers wengi hawajui habari kuhusu magari. Lakini yule jamaa anajua kuhusiana na magari. Na sio kwamba namsifia kwa sababu ni mtu maarufu. Siku moja mkipata time, nendeni mkamuhoji, msimuulize chochote tu, muulizeni magari. Uone atakavyochambulia yule mtu. Yule mtu kiboko kabisa kwenye magari. Hiyo nampa 5 kabisa. Kwa hiyo kuhusu ana na choice, si nini, si magari, si kitu gani, Billnass au Limo. Jamaa anajua sana. Unajua mimi kwenye ukweli nanyoshaga eh? Na ndio maana hata mambo mengi yanapokuja kutokea inakuwa ni rare sana kufanya interview, lakini lazima mnyambeke bwana, mtu fanye tuongee ukweli na nini, lakini Billnass kwenye swala la magari naomba yule jamaa anajua sana. Tena nasema kwa uhakika kuliko 70% hata dealers wengi ambao wapo wanauza magari. Wewe siku moja mhojini, mwapeni hiyo exclusive. Kaka naye tumwambia tutaki kuongelea muziki, hataki kuongelea simu, hataki nini, tuongelee magari. Uone atakavyokuchambulia yule jamaa. Bingwa kabisa.
Hii Defender sasa mzee wangu. Hii sokoni kwa sasa hivi mikononi mwako inaendaje?
Ziko tofauti tofauti. Ziko tofauti tofauti na zina bei tofauti tofauti. 3.0, first edition, second edition. Unajua magari yanatofautiana kwanza kuanzia kwenye specifications. Price ya vitu vyote inatofautiana na specification mbalimbali. Ndio maana hata leo ukienda Before SBT, ukienda sehemu zote hata za uagizaji, unaweza ukakuta crown ya kawaida lakini inauzwa bei ya Land Cruiser. Kuna crown ziko mpaka dola 50,000 na za 2006. Kwa hiyo kuna vitu ndani sana ambavyo vinachambua bei ya specific ya gari. Lakini normal Defender, normal, a very normal Defender. Sawa eh? O normal unapata paka 250, 250, 270, mbili na ngapi nini, lakini ndio hivyo inatofautiana. Lakini gari ndio linaweza, gari lilivyo specifications zake na nini ndio linaweza likaipelekea expensive au thamani ya gari yake. Kwa hiyo mimi 100% sitaki kuiongelea sana ile Defender, lakini nimeshakwambia binafsi mtu anajua magari sana. Kwa hiyo zindua kitu cha ovyo. Niamini mimi.
Inawezekana ile sio normal sasa.
That is abnormal one. Abnormal. Hawezi kununua normal car yule. Yule jamaa hawezi kununua normal car. Hawezi. Wewe niamini mimi ninachokwambia. Hawezi kununua normal car. Na ndio maana unaona Billnass juzi alipata ajali pale. Lakini hakuwa na pressure. Na ni gari ya over 450 million. Au sio? Zaidi ya milioni 400. Kwa hiyo Billnass alinunua ile mwanzoni ile, si ndio? Ile 300 yake. Kwa hiyo hakushuka hata. Mtu mwingine angezimia. Lakini yeye alikuwa amechill, amekaa pembeni. Baba Levo amekaa pembeni bwana, Kwa sababu ni mtu ambaye anajua, yani tayari umeshamgonga anajua hii gari natia shilingi ngapi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo hawezi nunua kitu normal yule jamaa. Always lazima anunue abnormal, na ndio maana yule jamaa sehemu zake anazoendaga kununua magari anaendaga kwa miguu mwenyewe.
Haendi na gari.
Kwa miguu mwenyewe.
Anakuja
Unashaelewa? Mimi nakwambia nienda Dubai, hilo chimbo ni balaa. Siku moja mkimhoji Billnass muulizeni. Hilo chimbo kiboko.
lakini anamiliki anakuambia miaka 6.
Lakini yule jamaa nilimkuta miaka 6 nyuma, nilimkuta anawasiliana na Dinenge.
Anasema na Binesi.
Kwa hiyo ni mtu ambaye hata hivi vitu anavyofanya hamtaki kushtuka. Kwa sababu yule jamaa ni mtu ana ndoto kubwa. Kwa sababu kujuana na yule mtu tu miaka 6 nyuma ni mtu afu industry sio yako. Mimi nilitegemea ajuane hata na nani? Ajuane hata na Mwarabu huko, mwimbaji bingwa na nini. Lakini industry sio yake, lakini amejuana naye, ujue mtu sio ni mbaya kabisa.
Sawa bwana Mike, mimi nimekuuliza hapa kuhusu swala la bei kwa sababu moja kati ya sababu iliyonifanya leo nije kwako ni hizi story ambazo ikitokea kama hivyo Billnass amechukua ndinga, kila mtu anaanzisha hoja zake kwenye mitandao. Hii ndinga bwana milioni 400. Hawa waongo sana. Hii imepimpiwa, wanasema kuhusu hii nini? Hii itakuwa imebadilishwa tu, ilikuwa Prado sijui imefanywaje, itakuwa imebadilishwa. Stories zinakuwa ni nyingi lakini
Wabadilishe na wao tajiri. Kama ni rahisi kubadilisha, sio badilishe mkubwa. Mimi unajua kitu kimoja ambacho nawapigaga jamii katika jamii, ni kuona mtu amepiga hatua afu kaponda. Bana, kuna kitu kigumu kama hatua, kwa sababu hatua kuna njia nyingi sana ambazo unakuta tunazoziona ni chache katika kupiga hatua ambazo zinakuzuia, lakini tusizoziona ni nyingi kwenye kupiga hatua. Kwa hiyo ukiona hata mtu amepiga hatua, brother, you should, yani unatakiwa umpigie makofi, kwa sababu mambo, yes, you must appreciate, kwa sababu mambo yanayorudisha nyuma tunayoona kwa macho, tunayoona kwa nini ni madogo kuliko tusiyoyaona. Kwa hiyo hata ukiona mtu kaeka Prado imekaa hivi, sio nini? Bana, mzee wangu sio mchezo. Ni kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo unatakiwa umpe hongera yake. Na maskini ndio wenye tabia ya kuponda. Maskini ndio wenye tabia ya kuponda. Maskini ndio wenye tabia ya kuponda. Huwezi kumkuta tajiri eti. Na anayekuponda always hujai, anayekuponda siku zote kwenye maisha always hawezi kukuponda mtu aliye juu yako. Wewe rahisi akuponde nini wewe?
nani?
Ana nini wewe? Nini akuponde? Kwa aliye chini yako. Yaani oe, ukiona mtu anakuponda ujue kuna sehemu umemzidi. Yaani lazima kuna sehemu umemzidi. Yes. Huwezi kumkuta eti model anakuponda wewe. Unakuponda nini? Kwa hiyo uliyemzidi ndio atakuponda. Kwa hiyo ukiona mtu anaponda, ujue maskini huyo. Hana mia.
Kwenye msafara wa mandinga ya ndugu yetu bwana pia wa kuitwa Chief Godlove, kwa kumbukumbu zangu inaniambia inawezekana nusu au robo tatu ya yale mandinga wewe ndo mtu ambaye umehusika sana kwenye kufanikisha kuyapata. Sijui kwanza niko sahihi?
Sema gari zote. Gari zote. Mimi gari ambayo nilikuwa sijawahi kumuuzia ni ile Benz EBC ambayo aliigawa Uganda. Na mimi kwenda Uganda kule ndo nishughulikia ma documentation na kila kitu na kila kitu. Na ndo ikafika kule Uganda. Kwa nafikiri tu ndio ile, lakini tuseme kwa sasa hivi ni gari zote mimi ndo nimemuuzia. Nimemuuzia ile Range Rover 2022, nimemuuzia ile GLE diesel engine 2020, nimemuuzia ile E-Class 2018, sawa. Nimemuuzia kuna zile gari zake kwa ajili ya mbwa, anabebaga kwa ajili na kuhakikisha ila chifu, unajua chifu ni mtu mmoja ambaye mimi kiukweli nampenda from my heart.
Na crown tatu.
Nikwambie ukweli. Na ndio maana mimi nimesema kitu kimoja, mtu yote atakayemgusa chifu mimi nitasimama mbele. Na sio tu chifu, mteja wangu yoyote. Mtu ambaye utakayemgusa mteja wangu yoyote, mimi nitasimama mbele. Nishakaga nyuma sana. Ndio maana hata juzi nilikuwa nawaambia wenzako ya kwamba chifu nimemwachia vita nyingi. Kama uliona ile clip yangu mimi na yeye. Nimwambia chifu nisamee. Nimekuachia watu wanapigana na wewe sana. Kwa sababu chifu tokea gari ya kwanza namuuzia mpaka ya mwisho watu wanasema anazima. Kwa hiyo nikamwambia hizi vita nitaziingilia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nitakaposikia mtu yoyote, hata wewe leo ukisikia mtu yoyote amemgusa chifu au mteja wangu yoyote, njoo kwangu. Kwa sababu mimi watu wananijua. Mimi sisifiagi mtu uongo. Yaani wewe ni maskini nakwambia wewe ni maskini, tupambane. Wewe ni tajiri na kuchana, wewe tajiri una nguvu. Bana chifu ni tajiri. Nisikilizeni mimi basi. Sawa, mimi sisifiagi mtu. Nyinyi mnanioji miaka na miaka. Mimi sisifiagi mtu.
Sifiagi mtu.
Chifu kwa umri wake, sawa, na nchi za Afrika na vitu alivyonavyo, ana nguvu. Umeelewa? Ana nguvu.
Hela anayo.
Anayo, ana hela, ana nguvu. Nieleweni mimi. Yaani mimi mwanangu, mimi huwezi kunipa 500,000 6 eti nianze kusifia. Eti tajiri, loko. Ase, sio mchaga mimi bana.
Stori zilikuwa nyingi bwana kuhusu Maybach. Watu hii bwana hii ni Mercedes, wanasema ni Mercedes Benz, wame upgrade, wengine wanasema hii gari sio hiyo yenyewe na nini. Ile pia umemuuzia.
Muzia mimi. Nishakwambia gari zote. Alafu mimi kinachoniuma, watu wanashangaa ile Maybach. Aketi na gari za kifahari ile GLE, ile GLE tu yenyewe sio mchezo. Watu wanaishangaa tu Maybach. Ana Range Rover Sport 2022 brother. Watu waishangai. Mimi nashangaa tu wanaishangaa Maybach. Mimi hapo ndo nachoka. Ushaona leo hapo ndo nachoka. Yule jamaa ana gari zake zisizopungua, ni gari zake zisizopungua 1.5 billion. Gari tu. Sawa, gari tu. Mimi kuna kitu kingine watu wajui. Mimi mpaka estate nafanya. Sijagusa estate zake sasa.
Mimi estate tu nishamuuzia kocheni kama 5, nyumba 3, viwanja 2. Hapo chifu hajaanza kunijua. Yaani hajaanza kunijua kwamba mimi nadili na estate. Hey, so iko bila estate upo. Basi sawa tuanze. Ukipata unanitupia. Ushaelewa? Kwa sababu chifu ni mfano wa watu sio mwenye bahati. Kwa sababu hakunaga kitu mimi naambiaga watu. Bahati hakunaga bahati. A bahati it's all about opportunity plus preparation. Ushaelewa? Yule ni mtu ambaye ukipata mali. Sasa hivi chief kuna kitu kinatoka milioni 600 analipa hapo hapo. Na yule jamaa akopagi mzee. Hapo hapo. Kuna oya mzee.
Hana deni.
Ukimkopesha usiku masaa 10 anakuambia sitaki kuweka hela ya mtu. Ushaelewa? Labda ndio maana Mwenyezi Mungu yule jamaa anambariki. Ushaelewa? Kwa sababu hata Biblia hizi tunazosoma, Biblia inasema hivi, nitawafanya kuwa wakopeshaji na sio wakopaji. Maana mzigo wa ukopaji ni utumwa. Unaelewa? Yule jamaa mimi kwake anajifunza vitu vingi sana. Yaani katika kitu ambacho watu nataka niwaambie. Yule jamaa ukipata opportunity kukaa naye karibu, wewe msikilize vizuri. Kuna njia labda anatumia kuexpress vitu. Kwa mfano mimi hapa nilipigia sana nataka crown 3 za mbwa wangu. Za mbwa wangu. Ila ingekuwa mtu wa negativity, angeona jamaa bwana ananidharau. Ushaelewa?
Nataka clown, yani anunue clown kwangu akabebe mbwa.
Crown kwa ajili ya mbwa. Lakini ile pale kwa mtu mwenye akili inakupa hasira ya kupambana. Unaona kama natumia crown kwa ajili ya mbwa. Acha mimi nipambane nikae kwenye E class. Acha mimi nipambane nikae kwenye nini? Acha nipambane nikae hivi. Kwa hiyo anything kinachoongelewa au unachokisikia ina depend na perspective yako. Kama kila kitu kikichukulia ni negative way, hutakuwa ufanye chochote. Hata sukari hutokula kwake inaleta kisukari. Hata chumvi hutokula kwake inaleta safura. Kwa hiyo kila kitu kinachoongelewa, hebu kipokee kwenye ile perspective ya positive. Achana na vicrown crown sijui nini zinazouzwa chini ya mwembe nini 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 nini. Gari yoyote kubwa ya bei mbaya yoyote niulizeni mimi plus. Sisemi hicho kwa ubaya, sisemi kumponda mtu yoyote, sisemi kuongea kwa ubaya, sisemi kwa titi. Na mimi Isa ni kaka yangu yule. Alafu pia ni umri mkubwa sana kwa chifu huyu anayemponda. Yaani yule chifu atakuwa mwite mjomba yule.
Isa.
Isa. Na mimi ni kaka yangu Isa. Unaelewa?
Chief ni mdogo sana sasa.
Kwa Isa kiumri mdogo sana. Yaani astahili hata kwenda kumuongelea mbele za nini, kumkosea heshima. Yaani anajikosea heshima kumuongelea chifu kwenye media kama vile. Kwa sababu yule ni mdogo wake wa mwisho. Mdogo wake wa mwisho kabisa.
Inawezekana utajiri pia labda amemzidi.
Amemzidi nani?
Yaani Chief amemzidi utajiri Isa.
Chifu yuko mbali mzee. Chifu yuko mbali. Chifu yuko mbali. Chifu yuko mbali sana. Brother. Chifu yuko mbali sana. Mimi naongea yani niko kwenye industry. Chifu yuko mbali sana brother. Chifu yuko mbali. Mimi unajua mimi nimenyoosha hivi mzee. Chifu yuko mbali. Alafu narendea tena kuwapa onyo. Gari kubwa yoyote. Yoyote. Gari kubwa yoyote. Unajua mimi ni mtu ambaye nimeanza hivi. Nimeanza hivi. Hizo crown unaona watu wanauza sasa hivi kwenye miembe kwenye nini. Watanzania walikuwa hawataki kuzisikia. Ila mimi ndio nimezifanya watu wazipende. Gari kubwa yoyote brother. Usiulize huko chini ya miti miti, chini ya nini.
Choo.
Ushanaelewa? Usiulize huko. Unajishusha tawazi unauliza. Unajishusha. Ushanaelewa? Alafu kakaangu Isa kumuongelea chifu anakosea. Yule mtoto wake ni mdogo kabisa mwisho yule, hata angemzaa yule.
Da, Mike umeniambia bwana Isa anakosea sana kumuongelea Chief Goodlove kwenye mitandao.
Anakosea. Alafu subiri nikwambie kitu kimoja. Subiri nikwambie kitu kimoja. Kitu kingine ambacho unatakiwa kujua ni kwamba muuza magari yoyote, unajua muuza magari yoyote, muuza magari yoyote, muuza magari yoyote, hutaki kumuongelea vibaya mpenda magari. Hutaki kumuongelea kupitia chief. Kila mtu anataka Maybach sasa hivi. Uongo? Kupitia chief kila mtu anataka Maybach bro.
Na inawezekana hata sisi tu mashabiki ni watu tumejua Maybach kupitia kwa Chief.
Maybach, Maybach. Kile kipita kila mtu anaiangalia Maybach ya chief, Maybach ya chief. Kwa hiyo ile ni makofi kwa industry yetu. Chief nasema hapa barua ya wazi tunakushukuru.
Ni promotion
Ni promotion juu yetu, ni kitu kikubwa. Umeelewa? Ni promotion kubwa kwenye industry yetu. Inamaanisha sasa hivi kila mtu Atakuwa ogopi tena Maybach. Kumbuka sisi tumetoka. Mimi nakwambia nimeanza kuuza magari kipindi watu wanaogopa CC 2400. Mpaka sasa hivi watu wanaogopa hata CC 4000. Kwa tuko kwenye kipindi ambacho kila mtu sasa haanzi kuogopa. Watu wanataka kutoka kwenye Toyota, wanataka kuingia kwenye nini. Kwa ni kipindi ambacho tunatakiwa tuwafurahia watu wanao. Sasa mtu unaenda kukaa kwenye mitandao, unafikiri kuna clip. Unakaa kwenye mitandao unaanza kusema sijui oh huyu mtu sijui nini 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 yake. Watu wakigusa utapona. Ushana huwezi kupona hata kidogo brother. Ushanaelewa? Kwa that's yani ni nonsense. Ni nonsense. Sasa sikutaka sana kuongelea vitu hivi. Lakini kwa kuwa ni mteja wangu I have to defend him. Ushana ni nonsense. Ni ujinga.
Na inawezekana Isa pia alijibu yale kutokana na kuwekewa kuingizwa kwenye mtego na waandishi.
Lakini hutaki kuwa hivyo. Hutaki kuwa hivyo. Narudia tena leo kuambia. Chifu yuko mbali sana.
Yuko mbali sana.
Kwa umri wake Chifu yuko mbali sana. Isa kumwongelea Chifu anakosea. Kwa sababu yule ni mdogo wake wa mwisho. Najua Isa ni kaka yetu, eh? Mdogo wake wa mwisho. Mimi mwenyewe ni mdogo wake wa mbali sana. Anakosea. Na nikitoka hapa ninampigia simu. Nitamwambia Isa unakosea. Hiyo haitakiwi. Inakosea.
Na ukimwona mtu anamuongelea mtu basi ujue huyo mtu kamzidi sana.
Kamzidi brother. Nishakiongea hicho kitu mwanzo. Nimesema ukiona mtu anamwongelea vitu vibaya, mtu vibaya, ujue kamzidi. Au anamshtua, au yuko hapo nyuma yake mwendo wa ngiri. Ushanaelewa? Ushana na kuhakikishia. Na niliongea kitu kimoja. Chief sio milionea tena. Ni bilionea. Yule ni bilionea brother. Sababu gari tu mimi nilimuuzia zaidi ya gari za B 1.5. Bilioni 1.5 brother.
Milioni 1.5
Nukta tano na zaidi. Sasa huyo ni bilionea sio bilionea? Au nini maana bilionea?
bado kuna asset zingine.
Bado kwenye asset mimi manyumba nyumba huko sitaki kuongea. Sitaki kuongea huko, yani huko ni balaa. Huko sitaki kuongelea. Kwa unavyokuta mtu amekaa anaongelea mtu namna huyu ni mtu mjinga. Chizi kabisa. Chizi wa mwisho. Ni mtu mjinga. Lakini pia ujinga huo tunaweza tukaudhihirisha. Tukaudhihirisha. Ushaelewa? Tunaweza tukaudhihirisha ujinga huo. Kwa namna gani? Kwa sababu unamuongelea mtu ambaye hakufikiri, hana time na wewe, hana muda na wewe, hana nini na wewe. Unakaa unaanza kuongelea vitu anavyovifanya na nini. Lakini mazuri uongelei. Chifu afanya mambo gani mazuri? Kuna mtu akutoa. Kuna mtu akutoa milioni 40 pale watu supermarket wale watoto yatima. Sinizimia hapa.
Costa 10 za watoto
Costa 10 za watoto yatima. Na ninakwambia tena chifu kila wiki anatoa zaidi ya milioni 12 kwenye vituo vya watoto yatima. Mimi aliniambia hicho kitu zaidi ya milioni 48. Zaidi ya milioni 48. Kila mwezi.
anatoa kupeleka mahitaji kwenye
Kila mwezi kwenye vituo vya watoto yatima.
mahitaji
Kila mwezi. Ushanielewa? Sasa mimi hichi chifu nimwambia da. Ushanielewa? Ndio maana nakwambia ukipata nafasi ya kukaa na chifu utajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo hata ile chifu anavyosema anaanzisha dini yake ni sawa, kwa sababu hata Biblia inasema dini ya kweli. Ushanielewa? Dini, dini, dini ni kusaidia yatima na wajane.
ya kweli, ya kweli, ya kweli.
Kwa anavyosema anaanzisha dini yake, nimeona kwenye interview za watu eti anasema oh, hakuna mtu anaweza kuanzisha dini. Biblia inasema dini ya kweli ni kusaidia watoto yatima na wajane. Nafikiri mimi nitakuwa pia mstari wa mbele kwenda pale kwenye ile dini. Kama lengo lake ni kusaidia watoto yatima na wajane, niko pale mstari wa mbele.
Utakuwa mwanachama wa kwanza.
Hawa kwanza kabisa mstari wa mbele. Ushaelewa? Mstari wa mbele niko pale. Kama lengo kuu la dini yake tunaliona ni kusaidia yatima na wajane, niko pale mstari wa mbele. Biblia yangu imenielekeza. Biblia haija wewe mwenyewe hujua mstari. Unasema
Dini ya kweli, ya kweli, yatima na wajane.
ya kweli ni kusaidia yatima na wajane wasiojiweza, kwa sababu kinywa cha mwongeaji sio sawa na cha mtoaji. Ushaelewa? Hayo tu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.